Siku moja nilikutana na jamaa mmoja ambaye aliniambia kitu ambacho kilinishangaza sana. Akaniambia, Ndauka, unajua kuna ukweli, mtu anaweza akazungumza ukweli, lakini kumbe ni ukweli usiokuwa na adabu. Nikamuuliza, ukweli wenye adabu ni upi? Hivi ndugu zangu, ni nani ambaye alianzisha usemi kama huu ya kwamba kuna ukweli usiokuwa na adabu? Ukweli wenye adabu ni upi? Na kwa nini kuna viswahili vya kujaribu kujilindalinda na maovu? Kati ya mkosaji na mkosoaji, nani alitakiwa awe yani wa kwanza kuonyesha kuwa ana adabu? Kwa mimi, kwa kutokuwa tuna ufahamu, nafikiria adabu ya kwanza itakuwa ionyeshwe na mkoseaji. Ikishaonyeshwa na yule, huyu huku atakuwa na adabu, hata sema. Lakini ukikuta linasema, ina maana mkoseaji hakuwa na adabu ya kujizuia, kuzuia sababisho la mtu kumsema vibaya. Kwa hiyo huu msemo, ndugu zangu, mimi nafikiri, sijui kwa akili yangu mimi nafikiri labda kama mimi ningeufuta kwamba ukweli huo ukweli tu, hakuna ukweli usiokuwa na adabu. Kama ilitakiwa adabu, basi ilitakiwa uwe na adabu kabla hujasema. Akasema hapana, mtu anaweza akatenda kosa lakini anataka kujificha. Ili aweze kujificha ni lazima aseme kuna ukweli usiokuwa na adabu. Lishike hilo. Je, ni ukweli upi usiokuwa na adabu? Adabu ni kwa mtenda kosa au adabu kwa msemaji? Lishike hilo.